Jina langu mimi Mzee Selemani Ameri Juma, mkazi wa Kisiwa Panza. Changamoto yetu sisi, matumizi yetu ni vyombo vyetu hivi vya baharini, lakini ndani ya chombo vya baharini kuna siku nyingine kutakuwa na upepo, kutakuwa na nini. Sasa ujitahidi tu uweze kuvumilia matatizo atakao kukuta baharini. Halafu yake changamoto zetu sisi tunaomba tupatiwe msaada wa vyombo vingine kama hivi vya baharini, lakini kama vya fiber hivi tuweze kufanya kazi kwa utulivu. Vimo viumbe, lakini si bahari hizi zetu hapa petu. Bahari kuu za huko ndio unapokutana na viumbe wanavyozunguka vya maajabu. Humo mna mashetani, mna wadudu wengine wanakula samaki wakula watu wamo. Wamo bahari kuu hizo. Kuna samaki, kuna mashetani ndani ya bahari. Kama unaweza kwenda usiku ukakutana nao misukosuko kama hiyo ndani ya vyombo vyetu vya baharini. Lakini sasa sisi tuna uzoefu navo, bado watu wana wasiwasi wowote. Sisi tunaona jambo la kawaida tu hili. Mimi mpaka sasa hivi kazi yangu ni ya baharini, lakini huwezi kuniweka nchi kavu nikafanya biashara iliyokuwa siwezi. Kwa sababu mimi kitakapo nichukua sasa hivi ukaniweka nchi kavu, itabidi utanizalilisha. Kwa sababu mimi chanzo ya baharini, lakini utakaponiweka nchi kavu itabidi unipe ugonjwa. Lakini mimi naomba kama pana msaada nisaidie hivi vyombo baharini nifanye kazi. Ile mpaka sasa hivi ile pale ndio tumeletwa na mzee wetu, lakini ziko ndo kama zile pale nyingine zile, kama ile pale mpaka upate milioni 12. Ile pale mpaka 15 ile upate milioni 15, kwa sababu mashine yake tu ile shilingi milioni 6 na laki 5. Sasa na ile boti yake nao vile vile inakaribia milioni 6 ile. Milioni 14 fanya mfano. Hizi za mbao kama hii hapo unaiona hii. Hiyo hapo juzi mwenyewe kashatengeneza kama shilingi 900,000 hiyo. Hiyo hapo unaiona hiyo. Imeharimu jambo la 900,000, na mimi hii hapa juzi nimetengeneza jambo la 550,000 hii. Kufanya repair tu sijaunda upya. Nimetumia jambo la 550,000 hiyo.
Makame Yusuf kutoka Kisiwa Panza. Tumekuja hapa kwa leo mkusanyiko, tunakuwa na mkutano wa wabunge na wawakilishi kwa ajili ya tano CCM insha Allah. Allah ajalie zetu wanaotafuta kura apate madaraka mazuri, ili na sisi insha Allah kesho na kesho kutwa tupate manufaa mazuri. Mimi kazi yangu kusema kweli ni kazi ya bahari. Ni baharia. Bahari tunachokutana na changamoto ambayo ni upepo. Ukiangalia siku ya leo tumekuja ni shwari, lakini ukija siku nyingine hapa baharini panakuwa na upepo mkubwa kweli. Kwa mtu yeyote ambaye moga moga hawezi kuingia katika chombo kutokana na mawimbi ya bahari. Ama yote ambayo si mzoefu wa bahari hawezi kuingia, na hata akiingia katika chombo cha bahari lazima ataweza kukaa chini ili mbali asiangalie bahari kutokana na mawimbi makubwa makubwa na madogo. Kusema kweli, chini ya bahari kwa na mji hata si ghalabu sana. Kwa bahari tu si hapa nyumbani huwezi ukakuta mji, lakini tuseme ukienda bahari kuu huko huwezi ukakuta mji. Pale unapokataa kazi, unaposema unataka kuacha kazi kutokana na hali ya mandhari ya bahari, kwa sababu unaweza kutokea na kimbunga cha hafla ukasimamia na bahari kuanzia leo mwanzo leo na mwisho leo, siwezi kufanya tena kazi ya bahari kutokana na changamoto ambayo bahari, pengine siku nyingine unatokea mandhari umezama, ilikuwa ni sehemu ambapo pakubwa kweli, juu huoni wala popote huoni, ukatamani kuacha kutokana na vyombo vyetu hivi hapa ni vidogo sana kutokana na bahari. Wewe kwa mfano ukiangalia hii boti hii hapa unaweza kubwa, lakini hata kutoka na wimbi unaweza kuona ndogo, ukajuta maisha yako katika yote mpaka ukajuta siku ya kuzaliwa. Boti kama hii hapa mashine yake tu inafika si chini ya laki, inafika laki milioni 1, milioni 5 laki 5. Na ukija boti hii hapa tu unaambua pengine nipe milioni 15, 16 ndio uweze kupata boti tupu, acha mbali ya mashine. Hapo kusema kweli sisi wengine kama maskini tunakuwa wanyonge sana. Na mwisho wake tutashindwa kwenda baharini kwa sababu tuna vyombo vikubwa, sababu vingine hivyo hapo. Na ukiangalia boti yetu kama hizo za mbao pia zinakuwa shida kwenda baharini mbali mbali. Tukiwa na boti ndogo zile pale Peta kwa bahari hairidhishi. Ambayo sababu tutamuomba Dr. Hussein Ali Mwinyi inshallah atugee msaada angalau kupata boti kubwa ambayo itaweza kutukidhi mahitaji yetu kuingia bahari kuu, sababu kutokana na vyombo vyetu ambavyo tunavyo vidogo hatuwezi kuingia bahari kuu.